Hadithi: Njia ya Majonzi. Sehemu ya kwanza: utangulizi. Karibu kwenye Tunu za Kiswahili, mahali tunapokuletea hadithi zenye kusisimua, kugusa moyo na kuelimisha. Leo nakusimulia hadithi ya kijana mmoja ambaye maisha yake ni mlima wa mateso na bahari ya machozi. Kabla sijaanza hadithi hii, tafadhali subscribe kwenye channel yetu, like video hii na tuandikie maoni yako ili tuendelee kukupa simulizi nzuri zaidi. Sehemu ya 1, kilio cha kwanza. Mvua kubwa ilinyesha usiku ule. Maji yalipiga paa la nyasi kwa kishindo, upepo ukapiga milango na madirisha ya nyumba ndogo ya udongo. Ndani ya chumba kidogo, mama mmoja kijana alikuwa akipumua kwa shida, akihangaika kuleta mtoto duniani bila msaada wa mkunga wala dawa. Mama huyo aitwaye Zuhura alikuwa ametelekezwa na mume wake miezi michache baada ya kubeba mimba. Alibaki kijijini peke yake akipambana na umaskini uliokithiri. Wakati uchungu wa kujifungua ukiongezeka, machozi yaliendelea kumtiririka, si kwa maumivu tu, bali kwa woga wa kesho ambayo haijulikani. Alipozaliwa mtoto, kilio chake kilikatisha mvua na upepo, kana kwamba dunia nzima ilimsikia. Mtoto huyo alipewa jina Amani, jina lililojaa matumaini, ingawa maisha yake yangejulikana baadaye kuwa kinyume kabisa cha maana ya jina hilo. Maisha ya mwanzo ya taabu. Siku za mwanzo zilikuwa ngumu. Amani alikulia kwenye nyumba yenye udongo uliopasuka, sakafu yenye vumbi na dari lililovuja kila mvua ikinyesha. Chakula kilikuwa haba na mara nyingi walisalia na uji mwepesi pekee kwa siku nzima. Wakati Amani akiwa na umri wa miaka 3, mama yake alipata maradhi ya mapafu. Alipokuwa akikohoa usiku, Amani alikaa pembeni akimshika mkono, akimwangalia kwa macho yaliyojaa hofu, bila kuelewa kwa nini mama yake alidhoofika siku baada ya siku. Hakukuwa na hospitali karibu, na hata pale walipopata usafiri wa punda kwenda kijiji cha jirani, pesa ya dawa haikupatikana. Mama Zuhura alifariki Amani akiwa na miaka 4 pekee. Hapo ndipo mlango wa kwanza wa mateso ulipoanza kufunguka. Sehemu inayofuata nitaisimulia jinsi Amani alivyopelekwa kuishi na bibi yake mzee, maisha ya kunyanyaswa na jinsi alivyoanza kujua dunia ni mahali pasipo na huruma.